Hizi ni taarifa tatu kubwa kumhusisha rapper Diddy kutokea kwenye vyanzo vya kihabari kwa nchini Marekani. Na taarifa ya kwanza ambayo ilikuwa reported na People ni kuwa rapper huyu kwa sasa yupo chini ya uangalizi, inaitwa Suicide Watch, kumwepusha kutokujidhuru ama kujiua, na hii ni kutokana kuwa ni wiki hii alikamatwa tarehe 17 na mpaka sasa yupo MDC huko New York kwenye jela ambayo tangu mwanzo imekwisha kuelezwa ni mbaya sana, mazingira yake ni mabovu, na hiki ni kitu ambacho huenda upande wa Diddy hakuwa amejitayarisha, na hivyo kiakili anaweza siwe sawa na kuchukua maamuzi ya kujiua. So kwenye taarifa hii ya jarida la People ambao alitoa alisema kuwa yupo chini ya uangalizi huo kuhakikisha tu kwamba anakuwa kwenye mazingira salama, lakini haijawekwa wazi hii Suicide Watch itachukua muda gani, kama ambavyo hapo mwanzo ilikuwa imekwisha kuthibitishwa kuwa rapper huyu amekataliwa bondi mara mbili ndani ya wiki hii tangu kukamatwa kwake, na kuwa atabaki katika hiyo jela katika kipindi chote mpaka pale ambapo kesi yake itaanza kusikilizwa. Sasa hiyo ilikuwa ni kutokea kwa People. According to TMZ, wao walifanya mahojiano rasmi na mtu aitwaye John Fahuni, consultant ambaye tayari amekwisha kufanya kazi na mastaa wakubwa sana ambao wamepitia vipindi vigumu hasa kwa kufungwa jela na kadhalika. Sasa katika mahojiano yake na TMZ, John Fahun amezungumza namna ambavyo upande wa Diddy atakuwa katika wakati mgumu sana katika kipindi chote ambacho atakuwa jela, na hii ni kutokana kuwa yeye ni rapper, yani ni mtu maarufu na ni mtu mwenye hadhi, na kwa sasa atakuwa katika maisha ambayo ni mengine kabisa tofauti na yale ambayo alikuwa amekwisha kuyazoea. Ana fedha, anafanya kila kitu ambacho anakihitaji, lakini kwa sasa yupo chini ya uangalizi akifuata taratibu na matakwa ya jela husika. Flo amesema kuwa hiki kitakuwa ni kipindi kigumu katika maisha ya Diddy ambayo hakuwahi kuyapitia hapo mwanzo, na huenda inaweza kuathiri hata akili yake mpaka kuchukua maamuzi hata kujiua, na wasimamizi wa jela husika inabidi waweze kulitazamia hili. Amesema kuwa kwa sasa hali yake inaweza isiwe ngumu sana, yani kuyazoea mazingira, lakini kadri muda ambavyo unazidi kuchukua nafasi, kukaa jela kunaweza kumwathiri pakubwa sana kiakili na hata kisaikolojia, na kuamua kuchukua maamuzi magumu ya kuondoa uhai wake. So hiyo ilikuwa ni taarifa rasmi kutoka kwa TMZ. Ukirudi upande wa US Weekly, moja chanzo kikubwa cha habari pia za kiburudani kwa nchini Marekani, walipata nafasi ya kuzungumza na mwanamama aitwaye Ashley Cordero. Huyu kwa sasa ni mjane ambaye yeye mumewe alikuwa amefungwa kwenye jela aitwaye Edwin Cordero na alifariki mwezi Julai mwaka 2024 baada ya ugomvi ambao ulitokea kwenye jela husika na akihusishwa huyu mumewe, ambapo alichomwa na kisu juu ya kifua na kupelekea sasa kuondosha uhai wake. Sasa kwenye mahojiano ambayo amefanywa na US Weekly, mjane huyu Ashley Cordero amesema kuwa hii ni jela mbaya ambayo amewahi experience hasa kwa mumewe kufungwa katika eneo hilo, na kusema ya kuwa kwanza mazingira ya ndani tu ni mabaya sana, kuna panya muda wote wanapita, lakini maisha namna ambavyo kuna ukorofi, wafungwa, matukio ya wafungwa kujiua, lakini pia kujidhuru na hata ugomvi ambao umekuwa ukichukua nafasi kila muda. Mwanamama huyu kwenye haya mahojiano amesema kwamba Diddy katika kipindi chote ambacho atakuwa kwenye jela anapaswa kuwa makini sana, kwa sababu hapaswi kumwamini mtu yote, hasa upande wa wafungwa, na hii ni kutokana na tabia ama sifa mbaya ambayo tayari imekwisha kujijenga kwenye jela husika. Katika mwendelezo wa maelezo yake amesema kwamba watu ambao wanafungwa pale ni wanadamu, lakini mazingira ni mabaya sana ambayo si rafiki kwa wanyama na viumbe vingine, lakini ndio mazingira ambayo wanadamu wamekuwa wakiwekwa. Yeye mpaka hii leo anasema kwamba atambui ni kitu gani ambacho kilipelekea umauti wa mumewe, lakini tu taarifa ambazo alipewa hapo mwanzo ni kwamba alichomwa kisu kwenye eneo la juu la kifua na kupelekea umauti wa mume huyo, lakini mpaka hii leo amekuwa akipewa tu taarifa juu ya uchunguzi ambao bado unachukua nafasi na hakuna lolote ambalo ni la matumaini kuhusiana na kufikiwa kwa mwafaka. So hiki ndicho ambacho kimeweza kuchukua nafasi kwenye taarifa hizi tatu kutokea kwenye vyanzo vikubwa vya kihabari kwa nchini Marekani, US Weekly, TMZ pamoja na jarida la People. Hiyo ni SnS Management.